Mikita Brozal mwenye umri wa miaka 16 alizaliwa na bahati. Angalau ndivyo madaktari katika mji wa Lviv, Ukraine wanavyosema.
Коли ранило, ну не страшно, больно, боляче, але не страшно.
Inauma lakini haitishi. Kinachotisha ni pale mtu aliye karibu na wewe anapouawa na huwezi kusaidia.
Страшно це коли біля тебе вбивають людину, а ти допомогти нічим не можеш.
Hili ndio linalotisha.
Це страшно.
Zaidi ya majengo 4400 yameharibiwa katika mji wa Bakhmut ambao umeshuhudia mapigano makali tangu Russia ilipoivamia Ukraine. Tangu Februari, watoto 320 wamehamishwa kutoka mji huo na sehemu zilizo karibu. Mnamo Desemba tarehe 31 mwaka 2022, Mikita na mpwa wake mwenye umri wa miaka 14 walikuwa wanapeleka maji sokoni kwa wauzaji.
Я пам'ятаю тільки сильний вибух.
Mlipuko mkubwa ulitokea na ndio kitu pekee ninachokumbuka.
І все, потім я вже на підлозі прокинувся.
Kulikuwa na vumbi kila mahali na harufu nzito ya mafuta ya bunduki.
Була сильна пилюка, порохом воняло дуже.
Niligeuka na kutambaa hadi kumfikia mpwa wangu na kumuuliza kitu, hakuweza kuzungumza.
Потім голову повернув. Племінник вже все.
Mpwa wake alifariki, lakini Mikita pamoja na mama na dada yake walipelekwa Lviv kwa kutumia gari moshi la kuwahamisha watu siku tatu baada ya kupata majeraha. Mtoto huyo alipigwa risasi mara 6, moja likakwama kifuani.
Там.
Kipande cha chuma ni sentimita 3 karibu na moyo wake. Ni hali ngumu. Hawezi kukohoa wala kujigeuza. Hawezi kufanya chochote.
Уламок розтрощив йому ребра, розтрощив ліву лопатку і залетів в грудну клітину, пошкодивши верхню долю лівої легені і застряг між двома найбільш великими судинами нашого організму.
Tuliondoa kitu kilichokuwa kimekwama mwilini. Mtoto huyo alikuwa na bahati sana.
Mabaki ya kitu hicho yalivunja mbavu zake. Alitokwa na damu kwenye bega la kushoto, liliingia kwenye kifua na kuharibu sehemu ya juu ya maini na kukwama katikati ya mishipa muhimu ya damu.
Уламок біля 3 сантиметрів.
Daktari wa upasuaji Oleksandra Klichuk alikuwa miongoni mwa madaktari wa kwanza kumwona Mikita hospitalini.
Коли вже
Mashambulizi yalipoongezeka na kuwa ya mara kwa mara, nilijikuta katika sehemu zilizokuwa zikishambuliwa kila mara. Tulikuwa tunaendesha baskeli kwa mfano, na bomu likaanguka mita 15 mbele yetu. Tulifunikwa na matope, lakini tulikuwa hai.
Kwa sasa anajihisi vizuri. Mikita anapanga kumalizia masomo yake ya ufundi wa magari ambayo alikuwa ameanza kabla ya vita kuanza. Ana matumaini ya kurudi Bakhmut alikozaliwa muda mwafaka utakapowadia. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.